Bwana Yesu apewe sifa. Mpendwa mtazamaji mahali ulipo, ni asubuhi nyingine ambayo Bwana amenipa uhai mimi pamoja na wewe. Hakika Mungu wetu ni Mungu mwenye rehema nyingi. Hakika ametupa uhai ambapo hatujaweza kugharamia kitu chochote. Wewe na mimi hakika tukauona asubuhi ya leo. Hakika sio kawaida na sio jambo la kawaida mimi na wewe kuweza kuona siku kama hii ya leo. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji, mahali ambapo ulipo, hii ni asubuhi iliyo njema ambayo Bwana ameiandaa kwa ajili yangu mimi na wewe, tukaweza kukutana mahali hapa kwa ajili ya kumtukuza yeye. Yeye ni Ebeneza, hakuna aliye kama wewe. Tunakuja katika sehemu yetu ya pili ambayo inanena kuhusu watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakika nitakwenda kuomba kwa ajili ya kukaribisha Roho Mtakatifu akaweze kutusaidia wakati tunapoenda kuenda kwa maombi na kuenda katika mafundisho yetu ya sehemu ya pili. Na hii ni Nuru ya Ulimwengu ambapo tunatangaza kuhusu kuja kwake Yesu Kristo, mwana wa Adamu. Hakika anabisha mlango. Je, uko tayari kumkaribisha ndani ya moyo wako? Haleluya. Mpendwa mtazamaji, mahali ulipo, ninaomba hakika ukaweze kuachilia vyote ambavyo unafanya, ukaweze kuenda mbele za Bwana, kwa sababu hakika ni siku njema ambayo Bwana ameitenga na akaifanya ikawa jinsi ilivyo. Hakika kukuwa na uhai siku ya leo inagharimu mkono wa Bwana. Mimi ninashukuru Mungu sana kwa sababu ya uhai. Ninashukuru Mungu sana kwa sababu ya yale ambayo anaendelea kutenda katika maisha yangu. Kwa hivyo mpendwa, mahali ulipo, ninaomba ukaweze kutenga moyo wako, ukaweze kutayarisha moyo wako, kwa sababu Yesu wako mlangoni anabisha kusudi ukaweze kumfungulia. Wacha tukaweze kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mwenye nguvu, hakuna aliye kama wewe. Mungu mwenye rehema nyingi, Baba wa milele, ninakuja mbele zako Baba. Mimi siyo mkamilifu, mimi siyo mkamilifu mbele zako Baba wa rehema. Mimi ni mchafu mdhaifu mbele zako Jehova Nisi. Baba yangu, ninaomba ukaweze kunisamehe asubuhi ya leo Baba. Nimenena, nimewaza Baba kinyume na mapenzi yako, ukaweze kunisamehe. Nimeenda kinyume na mapenzi yako Mtakatifu, nimetazama, nimeona, nimenena Baba kinyume na mapenzi yako, ukaweze kunisamehe Baba. Tumetazama vitu ambavyo havifai, hiyo inafanyika dhambi, ukaweze kunisamehe. Mimi ni yule mwanamke msherati, ninakuja mbele zako asubuhi ya leo, ninatubu Baba, ukaweze kunisamehe, ukanirejesha kwa ajili ya utukufu wako. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Mimi na msikilizaji wako tuko mbele zako Baba, tunatubu dhambi zetu asubuhi ya leo, ukaweze kutusamehe, ukatuoshe na damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo iliyotiririka kutoka msalabani Baba, ikaweze kutuosha mimi pamoja na msikilizaji katika jina la Yesu Kristo. Kunaye Baba anakuhitaji asubuhi ya leo, kuna yule ambaye amekata tamaa. Ninakuja mbele zako Baba, ninaomba ukaweze kumrehemu. Wewe ni Jehova Elishadai, Mekadishka, majina mazuri yote ni yako, majina yenye kupendeza yote ni yako, katika jina la Yesu Kristo. Tazama, tunakwenda kusoma neno lako Baba yangu, naomba hakika ukaweze kunisaidia. Mimi ni chombo tu, ukanitumia unavyopenda, ikiwezekana nikapotee ukaonekane. Haleluya, sifa ni zako. Haleluya, unastahili kuinuliwa. Wewe ni Mungu mwenye nguvu, hakuna kama wewe. Nazo maroho zote za giza, nguvu zote za kuzimu, tunakemea, tunakataa kwa jina la Yesu. Tunaharibu kila utawala wa giza, mapepo inayoshika watu wako kusudi wasiweze kusikia neno lako, tunaangamiza kwa jina la Yesu Kristo. Ni asante kwa wema na fadhili zako, hakuna aliye kama wewe Bwana. Uinuliwe, upewe sifa na hata uabudiwe, na ni kwa jina la Yesu nimeomba na hata kuamini. Amen, amen, amen.
Hakika tunaenda kusoma moja kwa moja kusudi nisiweze kupotezea mtazamaji ama msikilizaji anayenitazama ama anayesikiliza sauti hii kutoka katika Kuna Nuru ya Ulimwengu. Nuru ya Ulimwengu tunahubiri kuhusu kuja kwa Yesu Kristo, kuja kwa mwana wa Adamu, ambapo hatujui siku wala saa. Kwa hivyo tunafaa tujiweke tayari, mimi pamoja na wewe. Matendo yetu wacha yakampendeze Bwana, matendo yetu wacha yakawe karibu na yeye, maana hakika anasema ya kwamba muniitao enyi wote mnaoniita, muniite kwa ukamilifu, muniite kutoka mioyoni mwenu. Bwana wetu Yesu asifiwe sana. Hakika neno hili linaendelea kunitia nguvu na linaendelea kunifanya niwe karibu na Bwana, na kama kuna mahali ambapo hakika nimeteleza, Bwana wetu Yesu Kristo akaweze kunirejesha. Maandiko inasema hivi kutoka Ezekieli 13 mlango wa 5. Biblia inasema hivi kuhusu wachungaji. Bwana wetu Yesu asifiwe sana. Inasema mlango wa 5 hivi: hawakwenda kulinda sehemu zile za kuta zilizobomoka, wala hawajengi kuta mpya, ili Waisraeli waweze kujilinda wakati wa vita siku ile ambayo mimi Mwenyezi Mungu nimeiweka. Bwana asifiwe sana. Hakika hawajengi zile kuta zilizobomoka. Bwana wetu Yesu asifiwe sana. Kuta zilizobomoka ni zile mioyo ambazo zimebomoka. Mpendwa msikilizaji, wewe ambaye hakika umebondwabondwa, moyo wako hakika umebondwabondwa, huyo mtumishi wa Mungu ambaye ameitwa kwa ajili ya kukomboa zile mioyo hakika ameweza kuzibondabonda, hajaweza kulinda hizo mioyo ambazo zimevunjika. Kuna wale watu ambao wamekata tamaa kimaisha, watu ambao wamesema ya kwamba Mungu yuko wapi? Kulingana na vile mambo inaendelea wakati kama huu, injili ya Bwana wetu Yesu Kristo imeweza kubadilika. Bwana wetu asifiwe sana. Hakika injili ya Bwana imebadilishwa kwa sababu hawa watumishi wa Mungu ambao Biblia imesema katika Ezekieli 13 ya kwamba ilisema pale nyuma ya kwamba wameitanishwa kama mbweha. Bwana Yesu asifiwe sana. Wao watumishi, Biblia inaendelea kusema ya kwamba hawajengi kuta zilizobomoka, mioyo ambayo iliyovunjika vunjika hawawezi kujenga mioyo ile. Wao wamekuja kuvunja hizo mioyo, bali hawawezi kujenga kuta, hawawezi kujenga. Muisraeli ni mimi na wewe. Wewe, mimi na wewe tunafaa tujilinde katika hawa manabii ambao wanaeneza injili ambayo inapotosha. Hakika wamekuja na injili ya kwamba wewe toa ni kuombee mioyo ambazo zimevunjika. Wewe ambaye uko na shida, unapoenda mbele ya mtumishi wa Mungu ambaye ameitanishwa na yeye, wanasema ya kwamba toa nikaweze kukuombea, shida zako ni mingi sana, toa nikaweze kukuombea. Biblia inakataa sana, inasema ya kwamba yeye hakuwaita mfanye hiyo kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wacha tusikize mlango wa 6 unasema nini. Maono yao ni ya uongo mtupu, na wanachotabiri ni udanganyifu mtupu. Hudai kwamba wanasema kwa niaba yangu mimi Mwenyezi Mungu. Oh, mwana wa Mungu akaweze kutusaidia. Maandiko inasema ya kwamba wanachokusema mbele za Mungu hawasemi maneno ya ukweli, na Bwana mwenyewe amekiri akisema wanayoyasema ni ya uongo. Ule mtumishi ambaye anasema ya kwamba toa nikaweza kukuvunjia madhabahu, Biblia imesema ya kwamba maono yao ni ya uongo mtupu, na wanachokitabiri ni udanganyifu mtupu. Hudai kwamba wanasema kwa niaba yangu mimi Mwenyezi Mungu, lakini mimi sikuwatuma. Kisha wananitazamia nitimize wanayosema. Haleluya! Wananitazamia nitimize wanayosema. Haleluya! Wanatazamia Mungu akaweze kutimiza yale wanayosema. Hakika Mungu hawezi kutimiza. Mungu hawezi kutimiza yale wanasema.
Wanayoyasema ni ya uongo mtupu. Wanadhani ya kwamba yeye Mungu atatimiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu hawezi kutimiza yale unasema kwa sababu ni ya uongo. Wewe unayenena mambo ya uongo, leo ninakutangazia ya kwamba ukaweza kutubu ili Bwana akaweza kukupatia message ambayo ni ya kweli, ambayo utapeana kwa wale watoto wa Mungu ambaye wanangojea hiyo message. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusidanganyike na hawa ambao wanajiita watumishi wa Mungu, maana wamekuja na message ambayo inapotosha mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu yule ambaye amebondwa bondwa, ile kuta ambayo imebondwa bondwa hatuwezi kujenga, bali wanaibomoa. Na sini jioni asubuhi ya leo neno linasema ya kwamba hakika nyinyi mnadhani ya kwamba Mungu ni yeye anayesema, lakini Mungu anasema ya kwamba ni uongo mtupu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakika mtazamaji, usiposoma maandiko utadanganywa. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiposoma maandiko utadanganywa. Hakika, maana unaposoma mlango wa Yakobo 5 kutoka hapo 17, sitasoma lakini nataka uende ujisomee. Kama ni wakati huu ambapo ni kama ule wakati walipokuwa wanakwenda hekaluni, walimpata kiwete akiwa pale kwa mlango. Lakini kama ingekuwa ni majira kama haya, wangesema huyo kiwete ya kwamba akaweza kutoa pesa kusudi wakaweze kumponya. Lakini neno linasema ya kwamba hawakukuwa na fedha wala dhahabu. Inamaanisha ya kwamba msije mkatoa pesa kwa miujiza, msije mkalipa pesa kusudi mkapate miujiza. Unaposoma maandiko inapoendelea inasema ya kwamba walimwambia wako na neno tu, neno la Mungu aliye hai. Unapoliita jina la Yesu, hakika utapata uponyaji. Yale magonjwa ambayo yamekuwa yakikusumbua, unapomuita Yesu kwa uhakika, kuwa na uhakika ndani ya moyo wako ya kwamba Yesu atakuponya, na hakika Yesu ataweza kukuponya. Bwana asifiwe sana. Wapendwa watazamaji, tusidanganyike na haya mambo ya ulimwengu. Dunia itapita na kila vilivyomo, lakini neno lake litasimama. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo tuwe watu wa kuenda mbele za Bwana, tuwe watu wa kuomba na kutubu, tuwe watu wa kusoma neno kusudi tukaweza kuurithi ufalme wa Mungu. Hakika hamtakuwa jinsi mlivyo. Bwana wa majeshi akaweze kuwabariki wale ambao hawana kazi. Bwana ataenda kukutana na mahitaji yenu. Ninawapenda na upendo wa Roho Mtakatifu, na Bwana Yesu akawabariki sana. Amen, amen.